Mungu ni mwema.
God is good.
Kwa hivyo sasa, unapokuwa mwanafunzi wa Yesu lazima ukubali kulipa gharama.
Now, when you become a disciple of Jesus, you must try to pay the cost.
Jambo lolote lina gharama zake.
Anything has its own cost.
Ukiwa mtumishi, popote utakapokuwa, as long as uko hapa duniani, kila jambo lina gharama.
When be a servant, wherever be there. Kwa kuwa uko hapa duniani, whatever has been your own cost, when I be a disciple of Jesus Christ,
Unapokuwa mwanafunzi wa Yesu utalipa gharama.
pay the cost.
Utalipa gharama ya kuwa mwanafunzi wa Yesu.
Pay the cost to become a disciple of Jesus.
Ndipo Yesu anasema mtu yeyote yule asiyemchukia baba yake,
Then Jesus said, whoever not angry with his father and with his mother is not good.
asiyemchukia mama yake, hanifai, hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Can become my disciple.
Mtu yeyote yule ambaye hawezi kumchukia mkewe, hawezi kumchukia mumewe, hafai kuwa mwanafunzi wangu.
Ever who is angry with his wife, with his husband, good to become my disciple.
Mtu yeyote yule hawezi kuichukia nafsi yake mwenyewe, wala ndugu yake wa kike au ndugu yake wa kiume, pia hanifai.
Anybody, own soul, or person, or the boy, is not good.
Maana yake ni kwamba hamaanishi kwamba tuwe watu wakorofi, tusitengeneze familia, ila anataka awe namba moja kwenye maisha yako.
The meaning is that, like our brethren, make your family be number one in life.
Yaani kisitokee kitu chochote kati ya hivyo, awe ni mumeo, awe ni mkeo, wawe ni watoto, iwe ni ndugu, jamaa na marafiki, lisitokee jambo lolote likakutenga na upendo wake, iwe ni biashara, iwe ni kazi.
Come anything between these, whether husband or your wife, their children, or brethren, or friends, anything may separate with love, whether business or job, anything
Kisitokee kitu chochote ambacho kinaweza kikakutenga wewe na upendo wa Yesu.
may separate you, the love of Jesus.
Anataka akishakaa ndani yako, kila kinachofuata kiwe ziada kwenye maisha yako.
When he's sending you, whatever be extra in your life, wife be extra, wife be extra, children be extra, be extra.
Mumeo awe mtu wa ziada, mkeo awe mtu wa ziada, watoto wawe ni ziada, wazazi wawe ni ziada, yeye awe namba moja.
He become number one. Hallelujah, glory to the Lord. Woo!
Ukimfanya baba yako mzazi kuwa namba moja, alafu Mungu akawa namba mbili, hufai kuwa mwanafunzi wa Yesu.
God be number one. Then God become number two. Not good to become a disciple of Jesus.
Ukimfanya mama yako mzazi kuwa namba moja, Mungu akawa namba mbili, hufai kuwa mwanafunzi wa Yesu.
Be number one. God become number two. God become a disciple of Jesus.
Maana mapenzi ambayo alitakiwa apewe Mungu, mapenzi umeyachukua umeyapeleka kwa wazazi, na hawezi kujisikia vizuri.
That be given God to your parents. Can never feel good.
Anasema mimi ni Mungu mwenye wivu.
Say, I'm God with envy.
Naam, ni Mungu mwenye wivu.
Yes, I'm God with envy.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukichukua mapenzi ukapeleka kwa mkeo, kwa mumeo,
Take your love and give your wife, husband.
alafu ukayaacha mapenzi kwa ajili ya Bwana, hafai.
Leave the love. Because the Lord, not good.
Ndiyo sababu wakati mwingine huwa anaingilia kati,
So you may intervene.
akiona kitu ambacho kimechukua nafasi yako sana kwenye moyo, anaweza akakipiga, akakiondoa, akakiweka mbali na maisha yako, ili wewe ubaki mwenyewe na uruhusu moyo wako kumpenda Mungu, uruhusu maisha yako kumpenda Mungu, uwe kwa ajili ya Bwana.
So something taking position in your heart, it may smite and remove it away to your life. To stay alone and allow your heart to love God. Allow your life to love God. Because the Lord,
Mume uliye naye, watoto ulio nao, wazazi ulio nao, wote ni kazi ya mikono ya Mungu,
God has children, parents you have, all created by God.
wote wametokana na Bwana.
All they come from the Lord.
Kwa hiyo usalama wa hao watu ni wewe kwanza kusimama na Mungu.
So the security of those, you to stand with God.
Usikubali awaye yoyote katika hao awe ni sababu ya wewe kukosana na Mungu.
To allow favor for those conflicted with God.
Usikubali mumeo awe ni sababu ya wewe kukosana na Mungu.
Don't allow your be conflicted with God.
Biblia inasema enyi wake watiini waume zenu katika Bwana.
Bible says, do your to the Lord.
Katika nani?
The Lord. To your Lord.
Katika Bwana.
The Lord.
Maana yake utii wako uanze na Mungu kwanza.
You subdue. Start with God first.
Katika mambo yote mtii, ila iwe ni katika Bwana, isiwe katika shetani.
All things. What the Lord. Be the devil.
Ninakupenda katika Bwana na kuheshimu katika Bwana.
I love in the Lord. Honor in the Lord.
Mimi na wewe hatuachani katika Bwana.
Me and you can separate in the Lord is, oh, hallelujah.
Upendo wa kusema leo Jumapili usiende kanisani, kaa hapa nyumbani unipikie, nataka unipikie.
Love. Don't go to the church. Stay in this house to cook. I want you to cook for me.
That is not love.
Hiyo sio upendo.
Sio upendo katika Bwana.
That is not love in the Lord.
Upendo wa kusema
Love to say,
sitamani umwimbie Mungu, natamani nisikie sauti yako wewe mke wangu hapa.
no, to sing to the Lord. Hear your voice, my wife here.
Huo sio upendo katika Bwana.
That is not love in the Lord.
Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 35, maandiko Inasema, kitu gani kinitenge na upendo wa Kristo?
Romans 8 chapter 35. Scripture says, what with the love of Jesus?
Je, ni njaa, dhiki, uchi, adha?
Said, tribulation, or naked, or whatever.
Kitu gani kinitenge na upendo wa Kristo?
What can separate me from the love of Jesus?
Maanake kisiwepo kitu chochote kuwa sababu ya wewe kumwacha Bwana.
Nothing appeared to be the reason. If Lord, it will be the reason you are not good to be disciple of Jesus.
Kama kikiwepo sababu, haufai kuwa mwanafunzi wa Yesu. Haufai.
You are not good.
Haufai kuwa mwanafunzi wa Yesu.
You are not good to be a disciple of Jesus.
Matendo ya Mitume sura ile ya 11 mstari wa 26.
Acts 11.
Fungua hapo usome hapo.
Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 26.
Ndio.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi.
Ndio.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Wale waliokubali kujifunza,
They accept to learn
waliokubali kumwelewa Kristo, basi kwa sababu wanajifunza mafundisho ya Yesu, hapo wakaitwa Wakristo.
and to understand Jesus. Because the doctrine of Jesus, they become the disciple of Jesus.
Kwa hiyo usije ukasema mimi ni Mkristo kwa sababu ni Petro,
Don't say I'm Christian because of Peter,
Mkristo kwa sababu ni Yohana, Andrea, Filipo, Bartolomayo, alafu kwenye mafundisho hatukuoni, nyumbani mwa Mungu hatukuoni.
because I'm John, Andrew, Philip, Bartholomew. Then doctrine don't see you. In the God don't see you.
Ni Mkristo kwa sababu mimi ni mwanafunzi wa Yesu.
It's a Christian because you are disciple of Jesus Christ.
Kama hauko tayari kuwa mwanafunzi wa Yesu, wewe sio Mkristo.
Not ready to become disciple of Jesus. You are not Christian.
Kwa sababu wote ambao waliojifunza mafundisho ya Yesu, waliokubali kuwa wanafunzi hapo kwanza, waliitwa Wakristo.
Oh, doctrine of Jesus. That's the disciple of Jesus. Before they are called Christian.
Kigezo cha kuwafanya wawe Wakristo ni tabia yao ya kujifunza mafundisho ya Kristo.
Become the Christians. Their behavior, learn the doctrine of Jesus Christ.
Kwa hiyo hatukuiti kwa sababu wewe ni Petro.
Don't call it because of Peter.
Tabia ya kusema kanisa langu lile, mimi nasali pale, baba yangu yule Mapunda, haikusaidii kitu hata kidogo.
Church is there. I'm going there. Mapunda don't help you. Even once.
Na usije ukadhani kwamba ukisema baba yangu yule pale, kanisa langu lile, alafu kaweka miguu juu, ndio shetani atakuogopa.
You say my father there, my church there. Then devil he never fear you.
Hakuogopi hata kidogo, hata kidogo.
Even once.
Unatakiwa kusimama wewe kwa miguu yako mwenyewe, uwe mwanafunzi wewe mwenyewe, wewe mwenyewe kwa kujifunza wewe mwenyewe.
Stand by your own feet. Disciple yourself. By yourself.
Sio mwito Mkristo kwa sababu baba yako ni Mapunda.
Not because of Christian.
Sio mwito Mkristo kwa sababu wewe ni John, wewe ni Petro, wewe ni Andrea, Bartolomayo, Filipo.
Not because of John. Not Peter. Not Andrew. Not Philip.
Hapana, ni kwa sababu ni mwanafunzi, na mwanafunzi ni mtu anayejifunza.
No. You're disciple. A disciple. The one who learns.
Kwa hiyo utajifunza wapi?
Where can you learn?
Nyumbani mwa Mungu.
In the house of God.
Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
The soul of faith to hear comes from the word of Jesus Christ.
Unapolisikia neno la Kristo ndio unakuwa mwanafunzi wa Kristo.
When you hear the word of Jesus Christ, then you become disciple of Jesus.
Unapolisikia neno lake mara kwa mara ndio unakuwa mwanafunzi wake.
When you hear several times, then you become a disciple.
Kama ulisikii, hauwezi kuwa mwanafunzi wake.
You don't hear, you can't be disciple.
Sema amen.
Say amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na unapokuwa mwanafunzi wa Yesu, kama nilivyotangulia kukuambia, ukitoka upande mmoja kwenda upande mwingine, usije ukazani ulikotoka kule anafurahi na anafurahi.
Become a disciple of Jesus. And I tried to say to you, on the other side, go to the other side. Don't think where you came.
Hapana.
No.
Akiweza kukuapproach atakuja kukuapproach kwa maneno.
When I approach, may come back and approach you.
Hiyo ni njia ya kwanza.
That's the first way.
Atakushawishi kwa maneno.
You may convey by words.
Unaachaje vitu hivi?
How do you live these things?
Unaachaje bia?
How do you live the being?
Unaachaje vitu moja mbili tatu?
1, 2, 3.
Moja hiki na hiki na hiki na hiki. Hiyo ni approach.
1, this and this. That is an approach.
Anakuapproach.
He may approach you.
Nimefurahi pastor alikuwa anafundisha vizuri, na sikujua hata kwa nini amefundisha somo lile, kwamba mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
I very with the pastor well. Do not know how but may destroy the good behavior.
Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Bad conversation may destroy.
Amos 3 inasema watu hawawezi kwenda pamoja isipokuwa wamepatana.
Said, cannot go together whether they agree each other.
Hiyo pale ambapo unaona ili muende pamoja lazima mfanane.
So now, when you need to resemble, you be so to be together.
Lazima mfanane, mwende vizuri. Maanake mazungumzo mabaya Yanaharibu tabia njema, yanavuruga kabisa.
The evil Distract good behavior. They distract.
Vile unavyosikia imani yako ndivyo inavyotengenezeka.
You hear being strengthened.
Kama unawasikia watu ambao hawamsemi Kristo vizuri, hawamuelezi vizuri, hawaisemi imani vizuri, moja kwa moja imani yako itatindika, itaharibika, kwa sababu uliowapa sikio sio wanaokuja kujenga imani ya Kristo.
Hear people don't say Jesus very well, don't narrate well, don't talk faith well. Directly, your faith may be distracted, because what give the ears to build your faith of Jesus.
Ili imani ya Kristo iweze kujengeka, lazima usikie fundisho la Kristo, sio maneno ya umbea au maneno ya rafiki kutoka mahali fulani.
Strengthened. Hear the doctrine of Jesus, word of divisions, all the friends from other places. Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu ni mwema kila wakati.
God is good all the time.
Kwa hiyo kuna gharama
So the cost,
za kuonyesha huku mbele, lakini Yesu ametuambia kwa uchache pale juu, bado unampenda, lakini inapofika swala la imani unatakiwa kusimama kwa miguu yako mwenyewe.
I will show there. So very well. You love your father. But when your faith, stand on your own feet.
Mama unampenda, inapofika swala la imani hapo yeye hana mamlaka, mamlaka iko na Mungu peke yake.
Love mother. When about the faith, any authority. Only tell stay here.
Unamwambia mama, hapa niache hapa, baba, hapa niache hapa.
Here.
Mkeo unampenda.
You love your wife.
Mimi yule pale ni mke wangu, ila tunapofika swala la imani tunabadilikiana.
That your faith we conflicted.
Nabaki kuwa prophet, anabaki kuwa pastor.
Become a pastor.
Mapenzi yanakaa pembeni kabisa, kwa sababu ni imani.
Stay far away.
Sema amen.
Because that is faith. Say amen.
Maandiko yanasema kila mtu atabeba msalaba wake, na kama mtu akitaka kuwa mwanafunzi wa Yesu aanze kuchukua msalaba wake mwenyewe utie begani kwanza, amfuate Yesu nyuma nyuma.
Just say, everyone may carry his own cross. And if this of Jesus may take his own cross, put on the shoulder, then he follows Jesus behind me.
Ndipo Yesu anasema wewe ni mwanafunzi wangu.
Then Jesus said, this is my disciple.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mapenzi ya baba, mapenzi ya mama, mapenzi ya mke, mapenzi ya watoto, mapenzi ya familia, unaona kabisa Mungu hana nafasi kwenye moyo wako.
But if love the father, love the mother, love the wife, love the children, love the family, you see it, God has no chance.
Moyo ndio huo huo, hatuna mioyo mitatu wala minne, ni huo huo mmoja ulio nao.
The same heart, no, 3 or 4. The same heart you have, one heart, the faith is there in the heart.
Kama ni huo huo mmoja, imani iko hapo hapo ndani ya moyo, na Mungu anataka kae hapo hapo.
God need to stay there in the heart.
Moyo wako ni uwanja wa mapambano, na Mungu anataka atulie ndani ya huo moyo.
That's the fighting field. God needs to stay in that heart.
Ni jukumu lako wewe unafungua mlango wa nani atawale kwenye moyo wako.
That's what to open the door to dominate.
Sema amen.
Say amen.
Kama ni familia au Mungu wa mbinguni.
In the family, oh God of heaven.
Sote sisi tulipoanza kuitafuta imani
Always start to seek the faith.
tulitofautiana na familia zetu,
We conflicted with our family.
baadaye ndo wakaja kutuelewa.
After
Ingia gharama, show them who are you, eleza uwazi wako.
have a cost. Waonyeshe wewe ni nani. Tell very public.
Sio najua hapa hakuna anayetuona.
No one will not see us.
Pale ndio umemkaribisha bibi, amefika pale,
You invite the grandmother in there.
mmeweka soda mbili tatu, bibi anasema nataka kuchangamka, sijachangamka bado.
Put the soft drink there. I have never been charmed.
Uchangamke nini bibi?
How can you be charmed there, grandma?
Sijachangamka kabisa, sijachangamka.
Be charmed there.
Basi tutoke nje tuinue chuma, tufanye gym, tukimbie tukimbie kidogo.
Let us go. Let us walk there.
Na sio hivyo.
Not like that.
Bado sijachangamka, yaani naona kichwani bado hakujachangamka. Analazimisha mlete bia pale.
Force you to take a beer.
Unataka kuilaani nyumba yako mwenyewe.
Need to curse your life, your house, and you are a son of God.
Na wewe ni mwana wa Mungu. Unailaanije nyumba yako mwenyewe?
How can you curse your life?
Unailaanije?
How is it?
Maandiko yanasema laana imo kwenye nyumba ya waovu.
Curse is there on the house of the evil people.
Unailaanije nyumba yako mwenyewe?
How do you curse your own house?
Eti kwa sababu unajua huyu ni bibi.
Call this grandmother.
Hapa inabidi tuende kwa hekima sasa.
Let us go with wisdom.
So unajua hapa hekima hapa.
Oh, hear the wisdom.
Hekima itawale.
Wisdom dominating.
Hekima hapa itawale.
Let wisdom lead.
Ni yeye, sio sisi. Kwa hiyo unataka kuniambia wewe ukiwa unauzia watu pombe, wewe harufu kuipata?
You tell me.
Yaani wewe sio kuuza, kizibo tu kisikutikane nyumbani kwako, kizibo cha bia. Sio kuuza, kizibo tu pale nyumbani kwako kisipatikane. Hello.
Hello.
Mungu ni mwema kila wakati.
God is good all the time.
Kizibo tu, chupa tu ile inafuata nini pale?
How is it?
Labda utuambie pengine umeipandia maua, sawa, utakuelewa.
Maybe you used to plant, but it's there.
Lakini ipo tu inazagazaga. Amen.
Amen. Cost
Gharama ya kuwa mwanafunzi wa Yesu.
of become a disciple of Jesus.
Kuwa mfuasi wa Yesu,
The cost to become a follower of Jesus.
huwezi ukaingia kila mahali,
You can't enter everywhere.
huwezi ukafanya kila kitu,
You can't do everything.
huwezi.
You can't.
Kila ambacho kiko mbele yako
Whatever it is before you, then may force to be yours.
basi ukalazimisha kiwe chako. Unapokuwa mwanafunzi wa Yesu,
Become a disciple of Jesus.
mambo mengine kubali yakupite.
Other things accept to pass you by. Hallelujah.
Kubali.
Accept.
Sio kuna kigodoro somewhere, na kuna mwingine anaweza asiende kwenye hicho kigodoro, lakini yuko ndani, halali, masikio kama popo.
Music there. I may not go there in the music, but it is inside. Don't sleep. Hear like a bird of night.
Wewe umeenda tu kucheza, ila pale haukuwepo katikati, lakini katika ulimwengu wa roho, damu na nyama, uko pale, haukuwepo katikati.
Go there. You will not be there. In the heaven, you are there.
Sasa huu mziki uko kwa jirani, lakini wewe hukulala usiku kucha, ulikuwa unasikiliza nini?
They burying the neighbor. But you are not sleeping in the night. You are listening what?
DJ akibadilisha na wewe kidogo tayari
When they change, you are ready. You are shaking.
shingo inaenda, na wewe uko pale, ndio na wewe unashiriki,
The neck is shaking. You are there. Yes. You participating there.
unapenda, unapendelea.
You love it. You like it.
Kwenye simu yako basi tukute nyimbo za Injili.
Just see the gospel music.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukute nyimbo za Injili.
Let us the gospel music.
Makazi kwako tukute redio inapiga Injili, sio vinginevyo.
In reference music that being not otherwise.
Amen.
Amen.
Mungu ni mwema.
God is good.
Haya, hebu tuangalie basi kidogo mifano ya gharama za kuwa mwanafunzi wa Yesu.
Let us look now. Examples become a disciple of Jesus.
Mifano ya gharama za kuwa mwanafunzi wa Yesu.
Examples of the costs to become a disciple.
Mifano hii ni baadhi ya mifano, maana yake iko mingi, lakini nimekuchukulia michache.
Examples. This is just some of the examples. There are many, but I choose very few.
Mifano. Mfano wa kwanza, kuvunjika kwa mahusiano ambayo hapo awali yalikuwa imara.
Example. The first example, to break the relationship that before were very strong.
Kuvunjika kwa mahusiano ambayo hapo awali yalikuwa imara.
To break for the relationship that at the beginning were very strong.
Niliwahi kuona mtu mmoja
I saw someone
anamwambia ndugu, kama ukiwa busy na kanisani, siwezi kukusupport kwenye biashara.
told his brethren, if you're busy with the church, I can't support you in the business.
Ukitaka acha nikusupport kwenye biashara, lakini sio kanisani, kanisani, kanisani.
If you need to stop, then I can support you in business. But not in church, church every time.
Biashara haitaki hivyo.
You are busy not like that.
Na ndivyo ilivyoandikwa kwenye Biblia, mtu hawezi kuwatumikia mabwana wawili.
The same is written in the Bible. You can never serve to two lords.
Amen.
Yeah.
Aidha atampenda huyu na kumdharau huyu.
Whether I may like this master and despise this master.
Sasa uamuzi ni wako, kuamua ya Kaisari kumpa Kaisari na ya Mungu kumpa
It is your decision to give Caesar to Caesar and God to give God. Hallelujah.
Mungu. Anahitaji awe na kipaumbele kwenye maisha yako ili akubariki.
God needs to be priority to you, so to bless you.
Kuna watu mahusiano yaliharibika, ndugu kwa ndugu.
There are people broke these brethren.
Mimi siwezi kukupa kazi wewe, kwa sababu hilo kanisa lako.
I can never give you a job because that your church.
Ni bora nikachukue mtu wa kanisa letu, ni bora nikachukue mtu wa kwetu, kwa sababu unapomjua Mungu lazima ujue unabadilishwa sura yako, unapewa sura nyingine, unakuwa mfano wa wana wa miungu, unaanza kutembea katika mamlaka nyingine.
Let me take the church. You may take our own member because when you need know God, you are changed. You are given the new face. You get the example of the Son of God. You walk on other authority,
Na kama unatembea katika mamlaka nyingine, kama hiyo support ilikuwa inatoka kwenye mamlaka ya giza, itakataa kuja kwako, haitakuja.
other dominion. Suppose from other darknesses may refuse to come to you.
Lazima watakata huo mfereji hapo.
They must cut that root.
Na wakati mwingine wanakuwa ni maagent wa shetani ili kutaka kuidhoofisha imani yako wewe
Become the agent of devil. So to weaken your
usiendelee mbele.
don't progress.
Lengo ni hilo.
That's the purpose.
Hebu tumuone kwamba sasa hivi hatakuwa na hela huko kanisani, atatoa sadaka kiasi gani?
Let us see that now never be money. How can give offering the church?
Atatoa nini?
He may give what?
Tumuone ataendaje sasa hivi, na hana mtu wa kumsapoti, yuko mwenyewe hapo kanisani, utamsapoti nini?
Let us see. How he can go to the church? No one to support him. He's alone. How can he be supported?
Yaani ile ni katika namna ya kukudhoofisha ili urudi nyuma kiimani.
They are to weaken you. So to go back in the faith.
Miongoni mwa changamoto za watu kukomaa kiroho ni mahusiano yanapokatika.
Among of the challenges, the person to be strong in the faith, the relation will be broken down.
Pale Unapoamua kumjua Mungu, umeamua kutembea kwenye njia hii, alafu unaona watu wanapukutika kwenye maisha yako, watu wanaokusapoti wanaondoka karibu na wewe, hawakupendi na hawakuhitaji tena.
When you need to know God, walk in the path of God, then you see people are going away from you, go far from you. Don't do once again.
Pale unahitaji kuwa na msimamo
Then you need to be very strong.
ili uendelee na imani yako.
So to move on in your faith. Hallelujah.
Pale unahitaji kuwa na msimamo, vinginevyo una uwezo wa kurudi nyuma,
You need to be strong. Others may go behind you.
kwa sababu kuna vitu vingi vya kukutamanisha.
There are other things may desire you.
Mwangalie, tumemsaidia mtoto fulani, tumemsaidia fulani, wewe bakia na hivyo hivyo.
See how you help him. They will help somebody. Remain with those things.
Ninakumbuka siku ya kwanza nimeingia kanisani, kanisa la kiroho, ninarudi tu pale makazi, watu wameshanunua chakula, wamekula msosi.
I remember the first day I entered you go back home. Because they already ate. They ate the food.
Na unajua makanisa yetu ya kiroho, ukiingia asubuhi kurudi jioni, watu wamekula chakula chote, alafu wameacha yale majungu pale, kuku wanakula kula pale. Ukiangalia kulia kila mtu anakucheka, kushoto kila mtu anakucheka, wanasema tuone. Ile ni kukufanya kwamba kama unahitaji chakula, Jumapili inayofuatia usiende kanisani.
That makes you need for it. Next time, don't go again to the church.
Sasa uamuzi ni wako, kuliabudu tumbo lako au kumwabudu Mungu aliye hai.
It is your decision. Worship your stomach or to worship God in heaven.
Hapo unabaki kuwa uamuzi wako.
Then it's your decision.
Nani unayetaka kumwabudu?
Which to pray.
Kwa sababu watakunyima hiyo Jumapili.
They may deny you that.
Jumatatu mkiamka mko wote, pengine utaenda shule au kwenye majukumu, ukirudi utakipata.
Also next day, go come back.
Kwa hiyo wataisubiri siku ile ile.
When the day, then you stay.
Hapo unakaza hapo, unasema Bwana, hakuna cha kunitenga na wewe.
Say, Lord, nothing to separate me from you.
Jumapili naitenga kwa ajili ya kufunga, si mimi nitafunga siku hii, sitapata chakula, lakini kuliko kukuacha wewe Mungu uliye hai, nitatembea na wewe, nitatembea na wewe, nitatembea na wewe.
Fast and never eat. I fast this never eat food. You are alive. I walk with you.
Wakiona njia ya chakula imekwama,
The food failed.
wanaanza kukunyima ushirikiano.
That to fail to cooperate with you.
Kila mtu yuko kimya, haongei na wewe, hakuna mawasiliano.
Everybody is silent. Don't talk with you. No any communication.
Kila mtu yuko busy, yuko busy, yuko busy.
Everybody is busy.
Kila mtu yuko busy, haongei na wewe.
Everyone is busy. Don't talk with you.
Taarifa zinakwenda kwa ndugu, kijana kabadilika huyu, sijui yuko kwenye imani gani?
You will call the brethren. Be changed now. When you faith, in current time,
Haya makanisa ya kisasa haya, imani hizi za ajabu ajabu, naye yuko humo, kaingia huko, yuko humo na yeye.
he's there. Just there.
Utasikia simu ya mjomba inaita.
Call the uncle.
Mjomba anauliza, vipi?
Uncle ask, how is it?
Anko, nimeamua bwana.
I decide now, my uncle.
Baba mdogo anapiga, vipi?
Also, father called.
Bwana, nimeamua bwana. Basi kama ndio hivyo, wewe sio sehemu ya ukoo wetu.
I said, here is that. You are not of our clan.
Mwambie haina shida.
In no problem.
Yesu hajapungukiwa bado ndugu.
You never decree the brethren.
Yesu hajapungukiwa familia.
You never decree the family.
Ana watu wengine wanapanda, wengine wanashuka.
Yes, many people, other raise, other put down.
Anasema mliacha makabila yenu, mliacha ndugu zenu, mkaja mkalipata kabila linaloitwa Yesu Kristo, mkapata ndugu walio ndani ya Kristo Yesu.
Leave your tribes, leave your brethren. Come and get a tribe called Jesus Christ. Brethren who in Jesus Christ Jesus. Woo! Hallelujah.
Huwa hatuelewekaki mwanzoni, mbele ya safari, mbele ya safari.
Not from the beginning. For the journey. For the journey.
Kitabu kile cha Mathayo 10:34 mpaka 39.
Matthew 10:34.
Mathayo mtakatifu sura ile ya 10.
Mathayo Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 34 mpaka 39. Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Ndio.
La, sikuja kuleta amani, bali upanga.
Yes. Ndio.
Mstari wa 35.
Ndio.
Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye,
Ameleta fitina kati ya mtu na babaye.
Then the father is man.
Aha.
na binti na mamaye,
Binti na mamaye.
The father.
Aha.
na mkwe na mkwe mtu.
Mkwe na mkwe mtu. Ndio.
Mstari wa 36.
Ndio.
Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Kumbe adui yako wewe katika imani hatoki mbali.
Enemy of your Jesus,
Utalazimika kuingia gharama za Injili, gharama za habari njema, ili kuhakikisha kama wewe ulivyosaidika na mwingine pia asaidike na habari njema.
of the cost of the gospel, of the good news. So sure, if you will be helped, other help with the good news. Hallelujah.
Huyu ndio mwanafunzi wa Yesu wa kweli.
That's the disciple of Jesus.
Usikwepe gharama.
Don't escape the cost.
Usikwepe gharama.
Don't escape the cost.
Tumepewa bure.
We're given very free.
Biblia inasema Mathayo ile nisomee pale. Mathayo ile 10:8.
Matthew 10:8.
Tumepewa bure.
Given very free.
Tunatoa bure.
So we give free.
Lakini kwenye kuitoa ili tuwafikie kuna gharama.
But when you give not to read them, there is a cost.
Anayeweza kubeba gharama hizi ni nani?
Who is that?
Mwanafunzi wa Yesu ndiye anayepaswa kubeba gharama hizi, gharama za Injili.
Disciple of Jesus Christ. They want to make carry this cost. The cost of the gospel.
Hupaswi kukimbia gharama hiyo.
Supposed to run for that cost.
Nisomea Mathayo 10:8.
Matthew 10.
Mathayo Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 8. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Mmepata bure, toeni bure.
Ndiyo. Anasema poozeni wagonjwa, toeni pepo, takaseni wenye ukoma.
Just heal the demon, deliver demon, cleanse all lepers.
Mmepata bure, toeni bure.
Free, give them free.
Kweli anointing tumeipata bure na tunaitoa bure, lakini ili kumfikia huyo mtu ambaye anapaswa aipate bure, hapa katikati kuna mzigo hapa ambao kuna mtu unamuelemea.
Nguvu ya Mungu bure. Give very free. Should be given free. Here there is a burden. Someone will be burning to him.
Kitabu kile cha Warumi kinasemaje? Sura ile 10 mstari wa 13 mpaka mstari wa 15. Fungua hapo chapchap. Warumi sura ile 10 kuanzia mstari wa 13.
Warumi sura ya 10 kuanzia mstari wa 13.
Ndio.
Kwa kuwa kila atakayeliita jina la Bwana ataokoka.
Atakayeliitia.
Call.
Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka.
Ndio.
Basi mwamwitaje yeye wasiyemwamini?
Ndio.
Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia?
Ndio.
Tena wamsikiaje pasipo mhubiri?
Ndio.
Mstari wa 15. Tena wamhubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao waihubirio habari ya mema.
Shangilie Bwana kwa makofi mengi.
Rejoice all by your many claps.
Hao wanaotaka kusikia watasikia.
Don't need to hear, how can they hear?
Imeandikwa kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka.
Whoever call on the name of Jesus, they say Jesus, Jesus entered.
Yaani kila atakayesema Yesu, Yesu yuko ndani, abadilisha maisha yake.
And they change his life.
Lakini wamwiteje?
But how do they call?
Wamwiteje wasipomsikia?
How do they call it? They will not hear. How can they hear without the preacher?
Watasikiaje pasipo mhubiri? Kwa lazima mtu atoke aende awaambie.
Out and tell them.
Ile movement ya kutoka kwenda kuwaambia, anasema wataendaje pasipo kupelekwa?
The moment to go there, how do they be sent? Don't be sent.
Tazama ni vizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema.
The beautiful like that. In the face, preaching good news. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapa kuna gharama ambazo wana wa Mungu wanapaswa kubeba ili kuhakikisha habari njema inakwenda kila mahali.
There is cost. So God should care. So the news of God should go everywhere.
Kuna gharama ya sadaka.
There are cost of offerings.
Sio na waimbaji wetu wako wanaimba imba hapa, si ndio? Miguu yao ni mizuri kwa sababu wanasema habari ya mema. Lakini hawa hawawezi kufanya vizuri wakati mwingine pasipo kuwezeshwa. Sasa naona sare zao wanavaa kachumbari kachumbari, tu, huyu kavaa ya nyumbani, huyu kavaa ya kanisani. Amen. Sasa yawezekana wanatamani kumtumikia Mungu na vipato vyao sio vikubwa sana, kwa sababu muda mwingi wanaotumia wako wakiwa nyumbani mwa nani? Mwa Mungu kukuhudumia wewe. Kuna wakati unafumba macho tunasema, Baba, sadaka hii hapa, hebu waimbaji wote wavalishwe sare ili watuimbie wakiwa smart. Baba, waimbaji hawa tumewakumbuka. Unawapiga kuanzia viatu mpaka sare vizuri kabisa. Wakitokea wanatuimbia wamependeza, wewe unabarikiwa.
Maisha yako yanainuka. Kuna sadaka yako umeweka madhabahuni. Hiyo ni gharama ambayo hutakiwi kuikwepa unapokuwa mwana wa Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Sauti unaisikia vizuri.
Very nicely.
Hii inasema kila siku na sitaacha mpaka ufanye kitu. Vyombo viko vizuri, lakini bado havitufai vyombo hivi. Nenda Kariakoo katuletee booster. Nifuate mababa, milioni 2 hii hapa, milioni 1 hii hapa, kanunue booster. Hapo ndo nitaacha kusema kwa habari ya vyombo. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maiki hii tunayohubiria iko moja. Iko siku inaweza ikakata moto na yenyewe isifanye chochote. Kwa hiyo nisiendelee kusema habari ya maiki. Nifuate baba, hela hii kwa ajili ya maiki. Hiyo ni gharama, hautakiwi kuikwepa hiyo gharama.
Escape that cost.
Kwa sababu maiki ukiangalia ina shuhuda nyingi. Hii maiki imefungua watu wengi, imehubiria watu wengi,
A lot of people. Reach a lot of people.
lakini tunahitaji maiki zingine kama hii zifanye kazi hii, ili habari njema isisimame, habari ya neema isisimame, iwafikie watu, iwafikie watu, iwafikie watu.
But we need more mic work like this. So real people.
Sitaacha kusema mpaka utakapopata akili ulete hiyo sadaka tununue vyombo.
Stop to say, get in mind. You have these vessels.
Hautaki kukwepa hiyo gharama hata kidogo.
Not even once.
Unasikia kwa sababu kuna watu walifanya, wewe unasikia, lakini unapaswa na wewe ufanye ili wengine waendelee kusikia tena na tena.
Here because that was done, that we hear. To do other again and again.
Hutaki kukwepa hiyo gharama. Kama tumenunua maiki mbili, hatupaswi kuishia hapo.
By the for any of these, that put in the box.
Nunueni zingine, wekeni kwenye maboksi. Ikiharibika moja, mnachomeka nyingine. Injili inaendelea, injili inaendelea.
Another one. The gospel is moving.
Niliwafundisha wiki iliyopita namna ya kumtukuza Mungu, namna ya kumpa Mungu utukufu ni kumfanyia vitu vizuri, kama alivyofanya Suleiman alipojenga hekalu, nyumba ya Bwana.
Good things. Then Solomon built a temple of the Lord.
Maandiko yanasema utukufu wa Bwana ukashuka, wingu likatanda.
The glory of the Lord descended. Sky covered.
Bwana akasema, mahala hapa nimepachagua, ikiwa nimeleta tauni, nimeleta magonjwa, basi ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakanyenyekesha na kuomba hapa, mimi Bwana nitasikia.
I chose this place. Give the plugging. Give the plugging. Pray here. Lord, I will hear.
Kwa hiyo wakati mwingine, ili Mungu atuhudumie sana, ili Mungu atukumbuke sisi, tunatakiwa kwanza kuikumbuka kazi yake, kuikumbuka Injili, kuikumbuka habari njema ambayo kimsingi ndiyo ilitufanya sisi kwanza kubarikiwa nayo kwa hiyo habari njema.
Sometimes let God save us a lot. Let God to remember us. We need to remember His work. Remember the gospel. Remember the good news. That basically makes us first bless that good news.
Na kuna watu wanatakiwa hiyo habari iendelee kuwafikia.
Be rich.
Hivi unafikiri tumefanya kazi hapa?
Think it's done.
Tunatakiwa kwenda redioni tena na tena.
Again and again. Yes.
Tena na tena.
Again and again.
Tunatakiwa kutembea na gari asubuhi, mchana, jioni. Yaani hataki kusimama. Leo kumsikia mtu mmoja anasema, ushawahi kusikia Tigo wameanza kutangaza matangazo? Vodacom wameanza kutangaza matangazo? Sio Coca-Cola wameanza kutangaza matangazo? Pepsi wameacha? Hapana.
No.
Kama bidhaa zinatangazwa, Yesu pia anapaswa kutangazwa asubuhi, mchana na jioni.
The product of being also Jesus should be announced. Evening.
Lakini wale ambao wamepokea habari njema wanapaswa kuibeba gharama hiyo mpaka nikufikia wewe.
Those the good news, carry that cost.
Kuna watu waliobeba mzigo wa gharama, na wewe ili watu wengine wafikie, beba mzigo wa gharama.
To reach you, there are people burden of the cost. You have to reach the people. The burden of the cost.
Jifunze kuipa injili miguu ya kutembea.
Learn to give to walk. So I can walk.
Itembee, itembee, isiishie kwako.
They walk and to you only.
Usiogope gharama.
Have a cost.
Hii ni gharama ya muhimu, ya muhimu sana.
This is very important. Very important.
Hapa tukiwa tufunge vyombo hapa, yani kidogo chekundu yote.
But okay,
Hata kama kuna kichaa yuko anapiga kigodoro hapo, kigodoro kisiwe na nguvu zaidi ya mziki wa Mungu ambao unasikika kutoka hapo.
put it there. God, that is get from here.
Yaani kila mtu akisikia anasikia habari zinatembea, habari za Mungu, habari za Mungu, habari za Mungu.
News of God. News of God.
Mpaka shetani mwenyewe anatakiwa kuogopa. Hawa jamaa wana vyombo kupita kawaida, anaogopa.
Devil should fear. Person feared.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu ni mwema.
God is good.
Jifunze kuipa injili miguu itembee.
Let the step of the gospel.
Jifunze kutoa sadaka ya injili kwa ajili ya kazi ya Mungu.
The gospel offering. Go the work of God.
Haiwezi kwenda Pasipo kuendeshwa.
Without be sent.
Watasikiaje pasipo mhubiri?
How can they hear without be?
Wataendaje pasipo kupelekwa?
Without be sent?
Wamwiteje yeye wasiyemsikia?
How can they call who not be heard?
Yaani kwako haitakiwi kukoma.
You know, stop.
Ukijua kwamba kuna roho unayoitafuta, kwa sababu hata wewe pia unatafutwa.
There is a spirit sick. Even you are being searched.
Kwa nini unautoa huo msalaba unauweka sehemu nyingine?
Down the cross to the other side.
Beba huo msalaba, mfuate Yesu na msalaba wako. Sema amen.
Cross, amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Injili ni gharama.
Gospel the cost.
Tumepewa bure, tunatoa bure, lakini ili iweze kufika, kuna watu wamebeba, migongo imepinda,
Given free. Given very free. Be right there. There are people carrying. Be bent down.
Imepinda.
Their back be bent.
Bado hatujafanya kitu.
We have never doing.